Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa tunapolisikia neno lake. Tuombe. Mtakatifu Mungu Baba wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako na ukuu wako katika maisha yetu. Nakusihi wewe uliye Mungu wa kweli, unayetuokoa kwa neema yako, pate nafasi sasa katika maisha yetu kutufundisha neno lako la kweli, neno la uzima, likatuelekeze katika wokovu wetu. Nikushukuru jinsi ulivyotupa siku njema ya leo, ulivyotuamsha wenye nguvu na afya asubuhi hii. Nakusihi sasa Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu mwema akatufundishe kweli yako, kweli hii tuweke huru, nasi tukutegemee daima katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Neno la Mungu tunalopewa leo ni kutoka kitabu kile cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 mpaka ule wa 10, nami nasoma katika jina la Bwana. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Amen. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, siku ya leo ni siku ya 9 kabla ya Pasaka. Ukiangalia wale wanaotumia kalenda zetu za kanisa, andikwa pale siku ya 9 kabla ya Pasaka, na tena imepewa jina la Kilatini pale. Angalia wanaotumia kalenda, imeitwa Septuagesima. Septuagesima ni neno la Kilatini, maana yake ni 70. Septua ni 70. Ile 70 maana yake ni kama siku 70 hivi zimebaki kabla ya Pasaka. Ukizihesabu vizuri ni kama 70. Zinaweza kuzidi au kupungua kidogo, lakini wanaziweka hapo kama siku 70 kabla ya Pasaka. Na siku hizi 70 zinalinganishwa na miaka 70 ambayo wana wa Israeli walikaa uhamishoni kule Babeli, sio utumwani Misri. Unakumbuka walipoingia nchi ya Kanaani walifanya ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, wakachukuliwa na mfalme wakapelekwa kwenda nchi ya Babeli, na inasemekana kwamba walikaa miaka 70. Sasa hii 70 ndio inalinganishwa hapo, na inalinganishwa wakati huu siku 70 kabla ya Pasaka, ikiashiria kuonyesha jinsi neema ya Mungu ilivyoingilia kati tulipokuwa tumepotea, tulipokuwa tuna dhambi, tunaishi katika maisha hayo, Mungu alivyoingilia kati na kuja kutukomboa. Bwana Yesu asifiwe, kwa kumleta Yesu Kristo. Na katika historia ya kanisa, miaka ile ya karne ya 6, miaka ya 500 na kitu hapo, waliposoma neno la Mungu wakaona basi tuwe na mfungo wa siku 70 kabla ya Pasaka. Mfungo wa siku 70. Watu walifunga siku 70 kabla ya Pasaka. Baadaye ilikuja kuendelea hivyo, sasa tunafunga siku zile 50, tutaona tunapoingia katika Kwaresma. Lakini watu walifunga siku 70, na zile siku, ule mfungo wenyewe wa siku 70 uliitwa Septuagesima. Na ndio maana tunaona katika kalenda yetu kwamba siku hiyo leo inaitwa Septuagesima. Na hatutaki kuingia katika mambo hayo, majadiliano makubwa. Labda wakati mwingine tukiwa na Bible study tutazungumza kuona vizuri asili yake na jinsi watu walivyoendelea na Septuagesima katika nyakati zile.
Lakini kikubwa tufahamu hilo kwamba ni siku 70 sasa kabla ya Pasaka, ambalo ni tendo kuu Mungu anapokuja kwa neema yake, kwa huruma yake, akija kutukomboa sisi wenye dhambi kutoka katika utumwa na vifungo vya ibilisi Shetani. Na kichwa chetu kinachotuongoza siku ya leo, kama kwaya ya Habari Njema walivyoimba wimbo ule, ni wokovu wetu ni kwa neema. Tunaokolewa kwa neema. Wokovu kwa neema. Wasambaa wamesema kuvunilwa kwa mbazi. Kuvunilwa kwa mbazi, kuokolewa kwa neema. Neema ya pekee tu inayokuja. Na neno hilo neema ni ile mbazi, huruma ya Mungu. Na Mtume Paulo sasa anatuingiza katika somo hili ambalo ameweka wazi kabisa habari ya kuokolewa kwa neema. Paulo katika mafundisho yake mengi, ukiangalia katika nyaraka zake kuu nyingi, waraka kwa Warumi, waraka kwa Wagalatia, lakini sasa hapa kwa Waefeso anakuja na mkazo huo kwa wazi katika mlango huu wa pili, asema tunaokolewa kwa neema. Tena angalia ule mstari wa 8, anaweka wazi akisema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Anachotaka kuonyesha Paulo ni kwamba bei ya wokovu, yani kama kuna gharama, kuna bei, price ya wokovu, si kitu kingine, si sadaka, si majukumu tunayopewa, sio nafasi tulizo nazo, bali bei ya wokovu wetu ni bure, ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Na hilo ndilo jambo kubwa Paulo anataka kuonyesha siku hii. Neema hii ambayo ni upendo wa Mungu na huruma ya Mungu na upole wa Mungu kwa wenye dhambi. Sisi tukiwa kwenye dhambi, neema ya Mungu hiyo imeshuka, inatujia na kutuokoa bure bila gharama yoyote. Ni kazi ya Mungu. Na hapa ni tofauti na kule shuleni. Najua tuna walimu wa shule zetu zote mbili, nimewaona hapa Lwandai na kule Bangala. Wamepata matokeo ya mitihani ya kidato cha 4 hivi juzi hapa, shule zetu zimefanya vizuri, lakini ni tofauti. Kule shuleni mtu anapewa maksi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Yaani unapata 100 kwa 100 kwa sababu umefanya hesabu zote, umepata 100 kwa 100. Sasa neema sisi tumepata 0 lakini tukawekewa 100. Ndio tofauti yake hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ni wenye dhambi tumefanya dhambi, kama ni kupungukiwa na utukufu wa Mungu tumepungukiwa, lakini kwa neema hiyo ya Mungu tukapata 100. Tumepata 100 kwa 100. Na mwalimu kule shuleni kama tutamuona mtoto amepata 0 alafu akamwekea 100, tunajua huyo amehongwa. Huyo hayuko sawa sawa, afanye kazi yake vizuri. Maana mwalimu anatoa maksi kwa kadri, kwa jinsi mwanafunzi alivyofanya kazi yake vizuri. Najua tuna walimu mbalimbali hapa wanaofundisha kwenye vyuo maeneo yetu, unaona wanafanya kule Ija, na waona na walimu wengine. Huwezi ukatoa maksi kama mwanafunzi hajafanya kazi vizuri. Lakini wewe hebu hesabu kwamba siku hii ni ya neema. Mtihani huu jamani ni wa neema. Wewe ingia ukiandika jina lako, ukifanya vyovyote, ukitoka hapa wewe ni 100. Huu ndio neema. Ndio picha Paulo anataka kutuonyesha hapa, ndugu zangu, katika Jumapili hii, kutuonyesha kwamba wokovu wetu si kwa chochote tulichokifanya, si kwa matendo yoyote tuliyoyafanya, bali ni kwa neema, ni bure tunapewa na Mungu. Lakini hiyo bure tunayopewa ni kwamba tunapewa kwa imani, tunapokea kwa imani. Kwa kila aaminie yeye anapokea wokovu huu bure, maana unatolewa bure na Mungu wetu. Lakini mahali pengine watu walijiingiza katika kujisahau, kujiingiza kwenye kujisahau, wakasema kwa kuwa sasa ni neema, tunaokolewa kwa neema, acha tuishi katika maisha yetu yanayotupendeza sisi, maisha yanayotufaa sisi, tukifanya lolote tunalolitaka tunalifanya, maisha ya dhambi. Ndipo Paulo akaandika kwa Warumi mlango wa 6 ule mstari wa kwanza akasema, tuseme nini basi? Tuendelee kutenda dhambi ili neema izidi kuongezeka? Akasema hasha, hata kidogo. Itawezekanaje sisi Tuliokufa kwa mambo ya dhambi tuendelee tena kuishi katika dhambi? Ndicho Paulo anachotaka kutuonyesha, kwamba kumbe hatoi uhuru kwamba watu waendelee kutenda dhambi, waendelee kufanya yanayowapendeza wao kwa sababu tu kuna neema. Hapana, neema ya Mungu hiyo imekuja kwetu, lakini kwa kuwa tunaipokea neema kwa imani, maana yake tunakiri kwamba tunamwamini Yesu Kristo aliyekufa msalabani, na kwa kuwa tunamwamini huyo na kumfuata, tunamfuata na jinsi maisha yetu yote yanavyopaswa kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio mwaliko mkubwa anaoleta ndugu zangu sisi kwetu. Pamoja na kwamba tumeokolewa kwa neema, lakini maisha yetu sasa yametutoa huko. Tuonyeshe kwamba tumetoka katika maisha ya dhambi, tunaishi maisha yanayofaa, yanayompendeza Mungu, maisha yanayompendeza Mungu. Hilo ndilo jambo kubwa, ili neema ya Mungu sasa iendelee kuzidi katika maisha yetu. Paulo anachotaka kuonyesha ni kwamba hatuokolewi kwa sababu tumetoa sadaka nyingi ndio neema yetu inazidi hapo, kwa kuwa tumetoa sadaka nyingi. Hapana. Au umekwenda kanisani mara nyingi sana? Hapana. Lakini tunakwenda kanisani kama ishara ya kuonyesha kwamba tumeipokea neema hiyo, na tunatoa sadaka kama itikio letu kwa Mungu kwa sababu ya wokovu aliotupa. Ndio maana tunatoa sadaka wakati wote, lakini si kwamba tunatoa kwa ajili ya kununua wokovu huo. Hapana. Na jambo jingine ambalo Paulo anataka kutuonyesha katika somo hili ni kwamba tunapookolewa sasa tunafanywa kuwa viumbe vipya kabisa. Fanywa viumbe vipya. Na ukiangalia ule mstari wa 10 wa somo hili anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tutende yaliyo mema, yale yasiyompendeza tuyaache, ndiyo kuishi katika neema. Na kutenda matendo yaliyo mema inaanzia pale nyumbani, kuwasaidia wahitaji pale nyumbani tulipo. Kama kuna wagonjwa basi kuwatembelea pale nyumbani tulipo. Kuonyesha matendo ya huruma kuanzia pale kwenye mazingira yetu tunayofanyia kazi. Huko ndiko kuishi kwa neema. Kuacha yale yasiyofaa, kusaidia wahitaji, kuacha ukatili, kuacha wizi. Huko ndiko kuishi katika neema. Kukemea ukatili wa kila aina unaotokea. Na nyakati hizi kuna ukatili mwingi sana. Nishawaambia hata wakati ule tulipokuwa tunaishi pale Tanga, jirani yetu, tulisikia anampiga mtoto. Katoto kalipigwa, katoto kadogo kalipigwa mpaka kakanyamaza. Si kwamba kalikuwa kamekufa, lakini kalinyamaza, yani hata sauti ya kulia imeshindikana. Nakumbuka mke wangu alikwenda kwenye nyumba ile, aligonga mlango ufunguki, lakini alisukuma mpaka akaingia ndani na akamkuta yule mama pale na kumtoa nje. Kwa kuwa kwa nini katoto kale kanapigwa hivi? Lakini ukifuatilia kale katoto kumbe kaliingia, kalikuta andazi limekaa hapo, akala hapo nusu. Ile andazi nusu bila kuaga. Sasa mama hasira imepanda. Na mimi nikafuatilia zaidi. Mama aliishia hapo vizuri, mimi nikafuatilia zaidi. Nikajua kwamba mama huyu alikuwa na ugomvi na mume wake. Sasa hasira zake anazimalizia kwa katoto kale. Katoto kale. Sisi tunaitwa kukemea ukatili. Hayo ndiyo maisha tunayopaswa kuishi nayo. Lakini kwa kuwa tunaishi katika maisha haya ya kupinga ukatili, tujaribu kuangalia ni ukatili gani unaotokea katika familia zetu, katika maeneo yetu ya kazi, mashuleni. Tumeona, tumeshuhudia walimu wakichapa watoto viboko mpaka mtoto akafa. Mnafahamu mambo hayo. Tunaona ukatili katika maeneo ya kazi, mahospitalini, tunaona ukatili polisi, tunaona ukatili maeneo mbalimbali. Haya yote sisi kama watumishi wa Mungu tulioitwa kwa neema hiyo, tunapaswa kusimama na kupingana na hayo. Lakini tunawahamasisha pia watoto wakifanyiwa ukatili wowote wasikae kimya. Watoto mpo? Bwana asifiwe. Wanaopigana shuleni wanyoshe mikono. Naona wamenyosha karibu wanne pale. Watoto wanasema kweli.
Sasa msipigane shuleni, mwenzako akikuchokoza unakwenda kumwambia mwalimu, si ndivyo? Mwambie mwalimu kwamba huyu ananichokoza ili yeye aadhibiwe na mwalimu badala ya nyie kupigana. Msipigane kule shuleni. Kwa hiyo pale nyumbani uishi maisha vizuri, ukitumwa na wazazi utekeleze yale wazazi wanaokutuma, si ndivyo watoto wazuri? Utekeleze yale watoto wazazi wako wanapokutuma, unakuwa mtiifu. Lakini ukumbuke neno hili watoto, naomba mseme pamoja nami, tunaokolewa kwa neema. Rudia. Bwana asifiwe sana. Mmesema vizuri maneno hayo, muendelee kuyazingatia katika maisha yenu. Lakini tunapookolewa kwa neema, ndugu zangu, siku ya leo tunapata neema hii ya kupata viongozi katika usharika wetu. Kupata viongozi ambao Mungu amewachagua kwa neema yake tu. Wazee wa kanisa, unajua tulitangaza siku kadhaa za kufanya uchaguzi na kwenye mitaa yetu wakachaguliwa wazee hawa kwa neema ya Mungu. Wazee hawa tunawaweka mbele ya usharika leo na kuwaombea baraka ili waingie kazini kwenda kutumika. Na hivyo tumewakumbusha hata siku ya jana kwenye semina na siku zile zilizopita walikuwa na semina mbalimbali, na jana tulikuwa pamoja hapa kuwakumbusha neno lile kubwa la Mtume Paulo akimwandikia Timotheo mlango wa 5 mstari wa 17. Timotheo mlango wa 5, Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17 akisema, wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Wazee watawalao vema katika maeneo yao wastahili kupewa heshima. Maana yake wazee wasiotawala vema, sasa hayo ni maneno yangu, wazee wasiotawala vema wao wanastahili nini? Kama wanaotawala vema wanastahili heshima. Kinyume cha heshima ni kudharauliwa. Wazee wasiotawala vema wao wastahili kudharauliwa, tena mara dufu, mara nyingi wadharauliwa. Sasa si wahamasishi washarika wangu wa wadharau wazee wangu wa kanisa hapa, lakini kwa kuwa mmeitwa kutawala vema, katawaleni vema, maana msipotawala vema, somo hili linageuka, lina upande wa pili, mkadharauliwe. Mtaenda kudharauliwa, mtadharauliwa. Tena kazi ya wazee wa kanisa ni kazi inayohitaji heshima, sio kazi ya mshahara. Wanajitoa muda wao mara nyingi na mali zao mara nyingi. Hata jana hapa tulipokuwa tunatangaza juu ya kuchanga 10,000 kila mwezi na kama 120,000 kwa mwaka, wazee wakasema sisi ndio namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio tutakuwa namba moja katika kuchangia deni hii. Kwa hiyo wazee wa kanisa wao ndio wanaotangulia na sisi tunafuata. Na ile 100,000 tuliyoweka pale ni kama kima cha chini. Mwenye uwezo wa kuchangia 500,000, wenye uwezo wa kuchangia milioni na zaidi wanakaribishwa. Lakini basi ingalau washarika na wazee hawa waingie hapo katika hatua hiyo ya awali. Wazee watakaotawala vyema wanastahili heshima hiyo. Nikiwa kwenye usharika mmoja, mzee mmoja aliniambia, yeye ni Mkristo mwaminifu. Akaniambia kwenye usharika wetu hapa kuna baa moja ya wanauza boha. Anasema kwenye baa hiyo kuna chumba maalum cha wazee wa kanisa. Yaani wakifika pale kwamba ni mkokezi ingie na. Wana chumba chao, yani wana mahali pao pa kuingizwa ili wasichanganywe sana na hawa. Nafikiri wazee wanapewa heshima yao maradufu, si ndivyo jamani? Maana wazee watawalao vema wanastahili heshima, si ndivyo? Nafikiri ndivyo kwamba wazee wetu wanatuhudumia vizuri jamani, wakipata boha lao wasipate nasi chumba chao hicho hapo. Wazee wa kanisa, wale wanaowaandalia wazee vyumba hivyo naomba waache, wasiwatie wazee wangu kwenye majaribu. Wazee wangu msiende kwenye vyumba vile, mkikuta hata vimeandaliwa achieni kuingia kule. Wazee wa kanisa, mmetengwa kwa ajili ya jukumu maalum kwa kipindi cha miaka hii minne. Kwa kipindi hiki kafanyeni hayo, mkifanya yale yampendezayo Mungu, na ndio maana tunawaombea baraka siku ya leo. Tena mkikemea yale yasiyofaa, kazi yenu mtakemea yasiyofaa kama tunavyofanya wachungaji na wainjilisti, na ninyi mtafanya hivyo, kukemea yale yote yasiyofaa katika kanisa. Lakini lazima kuyajua kwamba haya hayafai. Haya hayafai, tuyakemee. Mzee mmoja ilibidi tuonyane kwamba wewe hujui hata kazi yako. Nakumbuka aliwaambia hapa, nilipokuwa nafanya kazi usharika wa Korogwe, nilitembelea mtaa wa Mgobe. Habari hii naikumbuka mpaka leo. Nilipofika kwenye mtaa wa Mgobe, sasa kabla ya kuanza ibada, mzee mmoja wa kanisa akaniambia, baba mchungaji, kabla ya kuanza ibada kuna mama yetu amepata shida, tunaomba uende ukamwombee. Ukamwombee, vijana wameingia asubuhi asubuhi wamemuibia pale nyumbani kwake, twende ukamwombee. Ndipo nikaona ni kweli, twende nikaombe na mama yule. Nikafika pale. Sasa si wachungaji huombi tu, lazima ujue kwamba mama hivi wamekuibia nini hapa. Ndipo mama yule akaniambia, baba, asubuhi hii vijana wameingia hapa, wameniibia galoni yangu nzima ya gongo. Galoni nzima ya gongo imeibiwa. Sasa mchungaji ameitwa aombe gongo irudi, gongo ya mama irudi. Sasa hapo ndipo nikapata mtihani na mzee wangu wa kanisa. Maana mzee wa kanisa ndiye aliyenipeleka, si ndio? Na ana uchungu yule mzee kweli. Kwamba mama mzee anajua, alikuwa anajua. Sijui mzee huyo ndio mteja namba moja sijui. Kwamba alipofika kwamba mama nipate hapo glasi moja ya kuendea kanisani, akaambiwa imeshaibiwa ile galoni. Sasa no, kama imeibiwa tunaomba mchungaji wetu atakuja kuombea hapa. Sasa nikamgeukia mzee wa kanisa nikamwangalia. Hivi mzee anajitambua kweli? Anajitambua huyu baba huyu? Kwamba mimi niombee kwamba baba tunakusihi galoni ya gongo ya huyu mama irudi. Wazee wasiojifahamu vizuri. Basi mimi niliendelea kuyamaliza na mzee wangu wa kanisa. Nilimuombea mama yule, lakini sikuomba ili galoni yake ya gongo irudi, bali ili Mungu aingilie kati maisha yake, aweze kujiunga na biashara nzuri zinazoleta manufaa vizuri katika maisha yake. Na baadaye mzee wangu wa kanisa tukaitana ofisini kuyamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa mnaitwa kwa kazi. Kwa hiyo ujue kazi unayoifanya. Ni vizuri kuitambua kazi hii ni kazi ipi. Umeitwa kwa kazi njema ya kumtumikia Mungu. Kaifanye kazi hiyo ukijua kwamba Mungu amekupa neema hiyo kuifanya kazi yake katika usharika, katika kanisa. Ukawe kiungo cha kukusanya, sio kutawanya. Ukawe mfano mwema kwa maisha mazuri ya imani. Ukawe kielelezo. Ukalinde mali za kanisa. Ukalinde mali za kanisa, mzee wa kanisa. Mali zote za usharika ziko mikononi mwa kanisa. Maana yake wewe mzee wa kanisa ndio namba moja kulinda mali zile. Kama mnavyoona hata vijana wakinunua magitaa yao, hata ni kwaya imenunua keyboard yao, wamechanga fedha zao, kwa kuwa itatumika hapa kanisani, inawekwa wakfu hapa, halafu inarudishwa si kwa kwaya bali kwa wazee wa kanisa, ili wao waikabidhi kwa kwaya. Na ndio maana yake hivi. Tulifika kwenye usharika mmoja, tukafika wakasema kwaya wamegoma. Kwa hiyo kwa kugoma basi vile vyombo vyao wasema havitatumika kanisani, kwa kuwa walivinunua wao. Na tuliwaambia kwamba hivyo vyombo visije vikarudi tena, kwa sababu vyombo vile vikishanunuliwa, kwaya si wanajichanga kununua vyombo vyao, vikishawekwa wakfu hapa ni vya kanisa, wanakabidhiwa wazee wa kanisa, wazee wa kanisa, ili kwaya iweze kuvitumia hata wakiondoka kwaya nzima, lakini vyombo vile vipo vinaendelea kutumika. Kwa hiyo wazee wa kanisa wana jukumu hilo la kulinda mali za kanisa, lakini ni kulinda mipaka ya kanisa, kulinda mali za kanisa. Tusishangae mpaka kanisa watu wamekuja wamemega mipaka ya kanisa, wakati wazee wa kanisa wameona mambo haya. Nawaombea baraka wazee wa kanisa, kwa kuwa Bwana ametuita kwa neema yake, basi neema hiyo ituwezeshe kuyatenda yale yampendezayo Mungu. Niwatakie baraka za Mungu ninyi washarika wote, kwa kuwa sisi sote tumeitwa kama watumishi mbele za Mungu tunapoubeba wajibu wa kumtumikia kama tulivyo hapa kumtumikia mpaka tutakapokufa. Na Mungu atujalie sana katika maisha yetu, na kipekee sana tukitambua hilo kwamba wokovu wetu ni kwa neema tu ambayo Yesu Kristo ametuletea. Na wakati huu tunapotafakari, hasa tunapokaribia kuona mateso na kufa kwake Yesu Kristo, tukumbushwe kwamba wokovu wetu haupatikani mahali pengine bali msalabani, Pale Bwana alipomwaga damu yake ya thamani, na sisi tunaupokea wokovu huo kwa imani ya kweli. Mungu atujalie na kutubariki kila mmoja tunapoendelea kutafakari maisha yetu, ikiwa ni wazee wa kanisa, ikiwa ni wainjilisti, ikiwa ni wachungaji, ikiwa ni washarika wote, mahali tulipo, tusimame katika kutetea wito wetu, na yeye atakapokuja tukuta, atukute tuko tayari, nasi tukaurithi uzima wa milele. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa neema yako. Neema hii umetuletea bure, tuletea neema bure, na sisi tunaipokea ya wokovu katika wewe Yesu Kristo. Katika siku hizi 70 tunapoangalizwa kutafakari habari ya mateso yako msalabani, najua ndio gharama ulioitoa kwetu sisi ambao hatukuwa na mali, hatukuwa na fedha, ili tuupokee wokovu huu bure katika maisha yetu. Endelee kutupa neema yako hiyo, na tukipokea wokovu huu na kuendelea kukutegemea wewe. Jina lako litukuzwe ukiendelea kutufundisha kwa Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu mwema, akatufundishe kweli yako, na kweli hii tuweke huru, tukutegemee daima wewe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru Mhashamu Baba Askofu kwa neno la Mungu ambalo umeendelea kutukumbusha kwa wokovu wetu ni kwa neema. Tunaendelea kuishi kwa neema hiyo. Tunakushukuru sana. Basi tunapoingia katika sehemu ya kumshukuru Mungu kwa matoleo yetu, tuanze na wale wenzetu wenye sadaka.